Wa mabasi ya uchukuzi ili kuzuia vifo ambavyo vinatokea ajali ikitokea. Lakini je, ni nini haswa ambacho kilisababisha ajali ambayo ilitokea juma hili? Tupate kauli ambazo zilitolewa na kwa ushirikiano baina ya wadau katika sekta ya uchukuzi akiwemo maafisa wa polisi na idara ya NTSA.
Whereas the bus had a valid daytime road service license, which allows it to operate along the Nairobi, Nakuru, Kericho, Kisumu, Kakamega route, it was not, and I repeat that, it was not licensed to operate at night and was therefore operating illegally. Investigations are still ongoing and further details shall be availed once concluded. Broadly, the government has instituted several measures to streamline the road transport subsector, including the development of a passenger vehicle body construction standards, what we call the KS 372. This standard seeks to strengthen bus body structures. The government has also developed a driver training and testing curriculum. The implementation of this curriculum has, however, been hampered by several court cases. While we respect the independence of the courts, we urge the judiciary to be more responsive and sensitive to the underlying facts which inform some of the administrative and policy interventions being put in place to address road safety, which are the responsibilities under the purview of the executive. The government has also recently made changes to place single accountability for enforcement with the National Police Service, while NTSA is responsible for public education, awareness, and the development of appropriate policies to improve road safety.
Naam, na kulingana na zile kauli ambazo mnazituma, moja anasema hello Zubeda, si jambo, natazama nikiwa Kitengela, Baraka Estate. Mimi naona udereva unachangia ajali sana, wengi wanaendesha mbio hawajali. Unapata mtu anatoka Western to Nairobi na kurudi bila kulala vya kutosha. Tunaomba serikali walete sheria kwa magari ya masafa marefu waende once a day, itapunguza ajali kwa asilimia kubwa. Ni meya wa Kitengela, Mr. Rotich. Mwingine anasema kwamba Zubeda, shida ni kwamba wamiliki wa mabasi mara nyingi huwa wanabeba watu kupita kiasi na hivyo inachangia katika uzito kupita kiasi na hivyo kusababisha ajali ambazo zinashuhudiwa. Mwingine anasema sijaisikia huo muungano ambao unauzungumzia, mnatetea kina nani? Kwa sababu wakati nyongeza ya nauli inafanyika mbona hatuwasikii? Huu ni Joseph kutoka Mtwapa. Mwingine anasema kwamba hali ambayo inachangia ajali ambazo zinashuhudiwa humu nchini ni utepetevu kutoka kwa waendeshaji wa magari. Na Bwana Rotich, hapa nimeshika sheria ambayo inahusiana na usafiri hasa nyakati za usiku, safari za masafa marefu, ambayo inasema kwamba kuna stahili kuwa na madereva wawili na dereva mmoja hastahili kuwa kuendesha gari kwa zaidi ya masaa 8. Na tuko naye msemaji wa magari ya uchukuzi humu nchini. Shukrani sana kwa kuwa nasi katika studio zetu, John Njoroge Methu. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Unapoangalia pande zote, lawama inaelekezwa kwa madereva na waendeshaji wa magari ya uchukuzi. Unakubaliana na lawama hizi? Unahisi kwamba mmetepetea, kuna utepetevu katika sekta yenu ya uendeshaji magari?
Kwanza nashukuru kwa kuniita hapa kidogo niongelee mambo ya ajali ambayo ilitokea. Lakini katika nchi hii yetu ya Kenya, niseme tu kwa kifupi, tuko na shida ya kufanya kazi. Imekuwa kila wakati kumetokea ajali ama jambo lolote ambalo limetokea, imekuwa ni kupigana. Ni wewe, ni mimi, ni yule, ni wewe, ni mimi, ni yule. Huo ni upotovu katika utendaji wa kazi. Ukiangalia mambo ya ajali na ukiangalia vizuri sana, kwa mfano hiyo ajali ambayo ilipita, tunasikia kwamba ama tunasikia kwa wale walihusika kwamba hilo gari lilikuwa limebeba watu zaidi ya vile linastahili. Lakini ukiangalia kama wewe ni msafiri wa hii barabara ya kwenda upande wa bonde la Ufa, kuna zaidi ya roadblock kufikia mahali kutoka Nairobi kwenda hivyo mpaka Londiani, waingie waende Kipkelion juu, wateremke Fort Ternan, mahali ambapo ajali ilifanyika. Kuna zaidi ya roadblock 10. Na sijui ni kwa nini baada ya ajali ule mtu alishikwa wa kwanza ni mwenye gari ambaye hakuwa hata karibu wakati gari hilo lilifanyiwa upakiaji wa watu katika kituo cha mabasi. Na ukiangalia, tuongee tu kweli, hilo lilipita polisi wengi sana kwa barabara.
Lakini cha msingi ni kwamba madereva wanakiuka sheria ambazo zimewekwa, ambazo nimezishika hapa. Mnakiuka sheria au mnazizingatia? Kwa sababu iwapo mnajua kwamba abiria hawastahili kubebwa kupita kiasi, mwendo wa kasi kwanza ndio sheria ya kwanza ambayo imewekwa. Unastahili kuwa na mambo kwa wamiliki wa mabasi kuhakikisha kwamba wanaangalia mwendo wa gari na kuhakikisha kwamba wanajua mahali ambapo gari limefika. Je, mambo kama haya yanatekelezwa?
Kabla hajasema hiyo, niko na jambo hapo kidogo. Sio driver peke yake.
Sasa kwa sababu yeye anaongea kwa niaba ya madereva, wamiliki wa magari ya uchukuzi, ndiposa nauliza wanazingatia sheria?
Yake pia iko
Mmezisoma sheria na mnazizingatia jinsi ambavyo zinasema?
yake.
Kidogo nataka nijibu kwanza.
Mimi niseme tunazingatia, lakini wajua katika sheria lazima ikate na upande mbili.
Kwanza kabisa, labda kabla ya kukata pande mbili, kwa mfano kuna sheria kipengee cha 12A kinasema kwamba kunastahili kuwa na mtambo wa kupima kasi na kujua mahali gari liko. Kuna mitambo kama hii ambayo ipo.
Kuna hiyo mitambo ambazo ni vipunguza mbio za magari ambazo zinastahili kuwa kwa magari. Na katika nchi yetu magari yote ni lazima yaende inspection kabla haijaenda barabarani. Kwa hivyo kipunguza mbio ya gari lazima kiwe pale.
Lakini hiki ni tofauti. Wanasema kwamba wamiliki wa mabasi, nadhani ni mtambo uwe pale ofisini ili uweze kutambua gari liko wapi, linaenda kwa mwendo wa kiasi gani, ndio uweze kuchukua hatua endapo gari lile linapelekwa kwa mwendo wa kasi. Kuna mitambo kama hii, kwa sababu ingekuwepo tungejua gari linakwenda mtambo kasi.
Hiyo mitambo iko ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo fleet management. Na fleet management ni ya kutumiwa hata wakati uko na simu yako ya mkono ama rununu yako, utaweza kukuambia gari lako liko wapi na linaenda mwendo wa kiasi gani.
Naam.
Lakini tuna shida moja katika hizo vimiliki mbio, saa zingine huwa watu wanatemba na hizo vitu ama wanazifanyia kazi ambayo haifai, na hiyo ndiyo kazi sana ya askari kutuambia gari kama ametempa na hiyo kitu, hiyo ndio kazi yake sana akiwa barabarani, kwa sababu kama gari imekimbia, askari afanye kazi yake vizuri, hilo gari anastahili kulishika na kulirudisha katika inspection ama kulistaki na liende inspection.
Naam. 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 Na
Na ikipatikana ya kwamba kile kipunguza mbio hakifanyi, then hiyo gari mwenyewe anastakiwa. Lakini sasa hatuna mtu ambaye alituambia gari hiyo ama ilikuwa na kipunguza mbio ama haikuwa naye, kwa sababu katika sheria inasemekana lazima iwe na fleet management na iwe na speed governor. Speed governor ni hiyo kipungua mbio. So hatuna uhakika kabisa ama hiyo gari ilikuwa naye ama haikuwa, kwa sababu hata katika kupita hawa watu mpaka ifike kule. Unajua si lazima mwenye gari wakati wote awe anaangalia gari, kwa sababu na mwingine inakupata umelala na wewe ndio unastahili kuangalia.
Naam.
Jambo la pili katika hiyo mambo ya safari ya usiku, katika hizo safari za usiku zina mambo mengi sana ambayo yanafanyika, na unajua katika idara ya matatu, lakini niseme matatu zimetoka mbali mpaka mahali tumefika, lakini kuna mambo mengi sana usiku ambao tumekosa kuyaweka katika viwanja zetu za kubebea watu.
Kwa ufupi sana, muda umekwisha. Naam. Naam.
Kwa mfano mahali ambapo hilo basi lilitoka ambao ni country bus, wale watu wanafanya kazi pale si watu wanahusika na matatu, si wanasheria, na sisi tushakuwa tukiomba sana mahali kama pale pa country bus, serikali ya kaunti iweke watu wake pale.
Naam. Naam. Naam, na muda umekwisha, ningependa unieleze mengi zaidi kwa sababu bado hatujajadili kuhusu sheria hii mpya kuhusu ubora wa mabasi. Nadhani tutaendelea tena katika kipindi kingine.